Yes, bana, another day, another time kupitia the platform ya Nyanza FM Radio. Mimi naitwa B Boy Rama na ila hapa ni Chopa na stori zote mob ambazo zimehappen kutoka pande za Unyamwezini. Unatupata wapi? Twenzetu Instagram ni Nyanza FM_TZ, lakini Facebook, Twitter na TikTok ni Nyanza FM TZ. At the same time pia mjini YouTube kwa hiki ambacho kinafanyika utakikuta live kutucheck tu kama Nyanza TV Tanzania. Ya kwanza leo tunaanzia barani Afrika. Imekuwa kawaida sana kuona wasanii wetu wa kibongo wakiwa appreciated na wasanii wakubwa na watu ma celebrity wengine wakubwa kutoka mataifa ya nje. Sasa nimekutana nayo moja kutoka kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi ambaye ametuonyesha kwamba yeye na mtu mzima Michael Essien aliyewahi kukipiga kwenye klabu ya Chelsea pamoja na Real Madrid na timu ya taifa ya Ghana kama ni washikaji. Stories zilianzaje? Michael Essien baadhi yao alikuwa ana celebrate birthday yake. Sasa Harmonize akawa amemuwish na the time anamuwish mtu mzima Michael Essien akaja kumjibu pale chini kumwambia kwamba my brother, kitu ambacho unakifanya kwenye hii game ya Afrobeat of course ni maajabu. Kwa hiyo keep on doing, na inabidi ufahamu kwamba Harmonize anafanya poa sana na albamu yake ya Visit Bongo right now, na yeye amechagua kumaliza nayo mwaka 2023. Hiyo ni ya kwanza kutoka kwenye mwezini. Ya pili, majuzi kati tulisikia story kutoka kwa mtu mzima Rhino aliyekuwa memba wa kundi la The Mafik kuokoka na kuachana na muziki wa Bongo Flava. Sasa kwenye mwezini pia imetokea kuna mtu mmoja ambaye anafanya poa sana kwenye mziki wa Latin ama Latino hip hop na vitu kaa hizo. Hapa namzungumzia mkali wa Despacito, hapa namzungumzia mtu mzima Daddy Yankee. Amefanya poa sana track kama Gasolina imefanya poa kutoka kwake, Rompe na vitu kaa hizo. Kwa hiyo yeye rasmi ametangaza kuachana na muziki wa kidunia na ataingia kwenye muziki wa gospel ama muziki wa injili, na yote haya ni kuona namna gani anaamua kumfuata Mungu yeye. Imetokea kibongobongo kwa mtu kama Rhino, nimekujuza mwanzo kwa this time around kwenye mwezini ni zamu ya mtu mzima Daddy Yankee ambaye yeye naye ametangaza kuachana na muziki wa kidunia, so it's officially anaanza kuimba muziki wa gospel. Yo, tumalize na beef kati ya mtu mzima 50 Cent pamoja na Rick Ross, ni kama linaendelea kupamba moto. Lilianza mwaka 2008 the time ambako Ross alikuwa karibu sana na mtu mzima Fat Joe na walikuwa washikaji. Sasa 50 yeye na Fat Joe ni kama hazihivi, na yeye akashangaa kumwona Ross amekuwa karibu na mtu mzima Fat Joe. Kitu ambacho alimshauri Ross ni kumwambia kwamba achana na kuwa karibu na Fat Joe, lakini Ross aliendelea kuwa karibu na Fat Joe na wakafanya kazi nyingi sana. So imetokea pia majuzi kati mtu mzima 50 amekuja kuwajibu Ross pamoja na Meek Mill ambao walimchana 50 kumwambia you got nothing brother, na baby mama wako ashawahi kuwa dancer ama ashawahi kuwa stripper kwenye baadhi ya clubs, ashakuwa sisi ndo mtu ambaye tunamuinspire na vitu kama hizo. Hao ni kina Ross pamoja na Meek Mill. Lakini kitu ambacho kimemsikitisha 50 amekuja juu na kuambia man, I've been there, I done that, so you got nothing to tell me, yani mimi ndo mimi alafu mimi ndo kusema. So kitu kaa hicho, unajua kabisa wazi beef la mtu mzima 50 pamoja na Ross ni kama linakuwa kubwa kwa staili hiyo. That's the work for today kwenye Chopa la the platform. Mimi naitwa B Boy Rama, tucheki live by the way kupitia YouTube channel yetu ni Nyanza TV Tanzania, lakini pia endelea kusikiliza Nyanza FM Radio 89.5. Shout out to my girl behind the camera J Sammy, mcheki Instagram ni JSammy_production. Mimi ni check tu kama B Boy Rama underscore kwa platform zote na kwa ufyade. Ciao. Tena kwa ufyade.